Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetupilia mbali maombi ya serikali kuwasilisha kiapo cha ziada katika kiapo cha awali cha kupinga dhamana ya aliyewahi kuwa meya wa Kinondoni na Ubungo, Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai. Jacob maarufu kama Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi, Dar es Salaam, mfanyabiashara na mwanasiasa, anakabiliwa na kesi ya uchapishaji taarifa za uongo kwenye mitandao ambayo upelelezi wake bado haujakamilika. Hata hivyo, mahakama imepiga kalenda tena uamuzi wa maombi ya awali ya upande wa mshtaka ya kuzuia dhamana ya Boni Yai, ambapo awali ilikuwa imepanga kutoka Septemba 23 ikahairishwa mpaka Septemba 26, ambapo pia mahakama ilishindwa kutoa baada ya serikali kuomba kuwasilisha kiapo cha ziada. Sasa mahakama hiyo imepanga kutoa uamuzi huo wa maombi ya awali ya serikali ya zuio la dhamana Oktoba 7, 2024.
Mimi nakwambia hivi.